Chochote labda unatamani kumwambia Baba Levo kupitia kamera ya Carrymastory, na labda ili jambo liweze kumfikia kibinadamu, kwa sababu umefanya naye kazi muda mrefu na umekutana na changamoto za hapa na pale,
Kitu ambacho naweza kumwambia yani na yeye akijue kwa mara nyingine, kwa sababu nilishamwambia. Yani Baba Levo kunitoa kwenye mapiano
ndio kilio chako kikubwa.
yaniumiza, kwa sababu ile nyimbo nakumbuka Baba Levo ashanipiga studio kwa sababu
Kweli
haki ya Mungu, kwani sasa nisingizie?
ni utaratibu wake wa kukupiga mara kwa mara au ni ndio ilikuwa siku hiyo, siku ya kwanza?
Ashawahi kunipiga zaidi ya mara mbili.
Yes, ni aje, hope utakuwa vizuri sana. Hii ni Carrymastory TV, another beautiful day. Tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kusogezea zile exclusive ambazo pia unatizama kupitia hapa hapa Carrymastory TV. By the way, leo tuna nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na mmoja kati ya wasanii ambaye pia kama una kumbukumbu nzuri sana, hivi karibuni Baba Levo alitangaza kuwa amewasign wasanii wawili ambao pia ni bidada ambaye pia unamtizama hivi sasa, namzungumzia Oti, lakini pia ni msanii mwingine ambaye hivi karibuni Baba Levo tumemuona ametoa nyimbo ya pamoja. Leo tumekuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na Oti. Kuna maneno mengi sana ambayo pia yanazungumzwa, na kama unakumbuka vizuri sana Baba Levo aliwahi kudai kwamba Oti bado yuko chini yake. Sasa majibu yake na maswali yake yote ambayo pia tunaulizana mimi na wewe zinakupatikana hapa hapa kupitia Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger, niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles ambaye pia ananifanya mimi na wewe tutizamane vizuri sana. Oti, inakuwaje?
Fresh mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana kupitia Carrymastory TV. Hii ni interview yako ya kwanza eh?
Yes, ya kwanza.
Sawa. Nataka kufahamu kuhusiana na career yako. Nakumbuka last time Baba Levo alitutambulisha kwamba wewe ni msanii wake na bado mnafanya kazi. Sasa nimeona nikutafuta tuweze kupiga story. So far still Oti yuko chini ya Baba Levo, na kabla tujaenda kote huko mbele zaidi, nataka kusikia story yako kidogo. Mlikutana vipi na Baba Levo mpaka mkaanza kufanya kazi?
Okay. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana, nilikuwa nyumbani. Yes. Baba Levo alinipigia simu, akaniambia, "Hello, mimi naitwa Baba Levo, niko njiani nakuja Kigoma. Nimeona kazi yako kwenye, kuna mtu kanionyesha, nimeipenda sana. Kwa hiyo tunaweza kuonana." Kiukweli nilishtuka, mtu kama Baba Levo.
Of course msanii mkubwa.
Yes, kubwa. Kwa hiyo nikamwambia sawa, haina shida. Alipofika Kigoma akanitafuta, njoo sehemu fulani, nikaenda hivyo tukaongea, akaniuliza mipango yangu ya kazi ipoje. Kwa wakati huo nashukuru Mungu nilikuwa na mipango iliyokuwa thabiti kwa sababu nilikuwa na bosi. Yes, tulikuwa tumeshaweka harakati, tunataka tuanzie hapa, tuende wapi hapa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye plani nzuri. Kwa hiyo ilikuwa rahisi pia kumwambia Baba Levo, ni mpango wangu ni hivi hivi. Yes. So baada ya hapo akaniambia mimi naenda Dar, wewe panga vizuri na bosi wako, basi njoo tufanye kazi, tuanze kazi. Kwangu mimi niliona ni nafasi nzuri sana sana sana. Pia nimshukuru Mungu sana. Nikaenda kwa bosi wangu nikamwelekeza. Kidogo alikuwa mtata, unamjuaje Baba Levo, unawezaje kufanya hivyo? Mimi nikamwambia tu yule ni legend, anaujua muziki, ana muda mrefu kwenye muziki. Kwa hiyo kwa nafasi kama hii ni nzuri sana. Basi
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
ilikuwa mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana, sikumbuki mwezi wa ngapi, lakini ilikuwa mwaka jana. Akaniambia sawa, haina shida. Basi nilipofika nani, Baba Levo kaniambia anatakiwa uwe na kiasi hiki 300,000 tufanye kazi kwa Braiza. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikamwambia bosi wangu akanipa hela, nikaja huku. Ndio hivyo tukafanya ile kazi ya kwanza time. Yes.
Okay.
Yes.
Sawa, hiyo ilikuwa ni safari yako ya kwanza kabisa ambayo ulionana na Baba Levo. Nani alikulink na Baba Levo mpaka amekupigia simu akakwambia bana, nimeona kazi yako, au ni kuna mtu aliyoconnect?
Yes, kuna mtu aliconnect kwanza bila mimi mwenyewe kujua. Kuna producer mmoja wa Baba Levo wa Kigoma anaitwa Bakuza. Yes, ndo producer yake nani Baba Levo. Ngoma nyingi kafanya kwake. Yeye ndo alitoa link, aliongea na Baba Levo, baadaye Baba Levo akanitafuta mimi. Yes.
Sawa, unasema kwamba Baba Levo aliwahi kukuambia kwamba kuna Pesa inahitajika ambayo ni shilingi 300,000 kwa ajili ya kwenda kurekodi kwa Liza, si ndio? Ile nyimbo ilifanyika kwa Liza au
Baadaye hilo haikufanyika kule, pia mimi sikuchukulia maanani sana kwa sababu nilijua kwamba yeye anaelewa mziki mzuri anaupata wapi. Tulienda kufanya kwa Alunim. Yes, tulifanya kwa tulirekodi.
ile mlirekodi, lakini
Yes.
ni nyimbo ilitoka?
Ilitoka ile time shika shika mabugi. Yes. Tulitoka.
Sawa. Lakini hapa katikati tumeona kama kuna kidistance fulani ambacho kinaendelea kati yako na Baba Levo, na nikaona nikutafuta tuweze kupiga story, na mara nyingi nikizungumza na Baba Levo, Baba Levo anadai kwamba wewe still ni msanii wake ambaye uko chini ya management yake, na story ambayo anatuambia Baba Levo ni kwamba wewe na yeye mna mkataba na yeye amekudai kwamba amekuachia wewe tu ufanye mambo yako. Sasa sijui mnafanyaje kazi na still kweli mna mkataba na mkataba huo upo?
Okay. Ni kweli mkataba upo. Yes, na mkataba kwa mwanasheria. Na huu ukimya ambao upo sasa hivi kidogo mimi niliamua nifanye mambo yangu kwa sababu kutokana na yeye alivyokuwa na vitu vingi. Lakini naweza kusema sababu kidogo ilikuwa kwenye mapiano.
Mapiano, ile nyimbo ya mapiano.
Si mapiano. Yes.
Chochote labda unatamani kumwambia Baba Levo kupitia kamera ya Carrymastory, na labda ili jambo liweze kumfikia kibinadamu, kwa sababu umefanya naye kazi muda mrefu na umekutana na changamoto za hapa na pale,
Kitu ambacho naweza kumwambia yani na yeye akijue kwa mara nyingine, kwa sababu nilishamwambia. Yani Baba Levo kunitoa kwenye mapiano
ndio kilio chako kikubwa.
yaniumiza. Kwa sababu ile nyimbo nakumbuka Baba Levo ashanipiga studio kwa sababu
Kweli
haki ya Mungu, kwani sasa nisingizie?
kupiga
Ashanipiga. Asha studio. Yaani unajua kibao cha kushtukia, hujui kama utapigwa.
kisa
Sijui. Mwenyewe sijui. Kwa Bob Junior, Bob Junior anaona. Bob alikuja chuoni kunifuta machozi. Oti usifanye hivyo, Oti pole, fanya fight tu, muziki ndio ulivyo. Kwa hiyo kiukweli ni mengi, inaumiza.
muziki ndivyo ulivyo kwa kupigwa vibao.
Sijui, labda wengine pia, labda hata Monde anaweza kumpiga Zuchu. Inawezekana, you never know, lakini siamini.
Ni utaratibu wake wa kukupiga mara kwa mara au ni ndio ilikuwa siku hiyo, siku ya kwanza?
Ashawahi kunipiga zaidi ya mara mbili. Ashawahi kunipiga zaidi ya mara mbili.
Baba Levo huyu tunamjua huyu
Baba Levo sio mimi tu, anaweza kumpiga vibao mtu yoyote. Yaani sema nishamshuhudia hata kasino anapiga. Yaani hivyo. Lakini kwangu mimi ashawahi kunipiga ama pia ndio maana inaniumiza kwa sababu kuanzia kwenye tunafanya audio ilikuwa ni heka heka.
hapa OT. Mimi nakuona unazunguka zunguka sana kwamba ni nyimbo ambayo imekupa sana maumivu. Nataka kujua maumivu hayo ni ya namna gani? Nyimbo ilirekodiwa na kitu ambacho pia kiliwashangaza watu wengi na mashabiki wa nyimbo ya mapiano ni walitegemea pengine labda wangekuona wewe. Tuanzie kwanza kwenye sababu ya mapiano kwa sababu inakuumiza, lakini pia mimi katika picha yangu na mawazo yangu haraka haraka ni kwamba wewe unaumia kutokea kwenye ile nyimbo, ama ile nyimbo ulilipia wewe, ama nyimbo nini uliumia, unaumia vipi yani?
Naweza kusema naumia kwa kupitia video, sijaonekana kwenye video. Yeye kama bosi wangu alishasema, kila mtu anajua, alikuwa anajua au tuseme anajua kwamba Baba Levo ni boss kwa Hoti ni msanii wake. Kwa hiyo inapotokea kazi kubwa kama ile ananiweka kwenye audio but video sitaki uwepo kwenye video, ni kitu cha kushangaza, lazima mtu uumie. Yaani uone hivi ni kweli yuko serious kwamba ananisupport au anafanyaje? Yaani unajua lazima mtu upate shock. Yaani ushtuke. Umeelewa? Kwa hiyo yani najikuta sitaki hata kuongea sana. Sitaki hata kuongea sana kwenye habari za mapiano, lakini ni nyimbo ambayo inaniumiza kikweli.
Kwa nini ile ya mapiano wakati inarekodiwa, amini inafanywa video, ilishirikishwa?
Kushirikishwa about video.
Kwa maana kwamba kupigiwa simu kwamba video inafanyika leo.
Okay, labda niseme nilishirikishwa. Aliniambia kwamba nishaandaa ni nani, huna hela nguo nini, ngoja mimi nishaandaa nguo kila kitu, kesho tuna shoot. Ila Njoo wapi Shishi Food sasa hivi. Ilikuwa mida saa 1 kitu kama hicho. Kwa hiyo Baba Levo ni mtu ambaye akikupigia simu muda huo anatamani, yaani hataki uchukue time, yaani usichelewe, unajua. Sasa ukiwa mwanamke kama mimi lazima nitaingia huko nifanye hiki, nitafute kitu kizuri nivae, niende au nijipodoe hivyo, unajua eh. Alivyoniita, nilipofika maeneo ya Best Bite nilikuwa na boda boda nikapata ajali. Kwa hiyo nilipopata ajali ile take time kidogo kwenda polisi, fanyeje, yes.
Siku ya video hiyo au?
Video kama kesho asubuhi natakiwa tufanye. Yes. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo. Baadaye nilipoenda kule nilikuwa tayari nishaumia, yani hata nina makovu tu kibao. Niliumia sana. Nilipofika kule nikampigia simu, mimi nimepata ajali, maana sikumkuta, nikuta tayari ashaondoka. Nikamwambia nimepata ajali. Akaniambia nakuja. Akaja. Akakuja. Sasa ulikuwa unafuta, unajua yani ile mtu haoni kwamba anashtuka kwa nini ilikuwaje, yani what? Yani unajua mtu ukisikia neno ajali alafu unaona damu zinatoka nini, lazima uhisi huruma au uhisi kitu fulani why. Lakini nilipomwambia akaniambia, akaanza kufoka. Why? Kwa nini umefanya hivyo? Yes, wewe ulipita wapi? Unajua mimi nikasema tu sawa, lakini kuna kitu kimoja alikiongea akasema tena bora nimepata sababu. Yes, sikujua amemaanisha nini, sababu ya nini, lakini mimi nichukulia tu kawaida. Akaniacha pale, nikamwambia mimi sina nauli hata kurudia nyumbani. Mimi sina nauli bwana, utajua mwenyewe. Nikaenda kumuomba Shem, mume wake Shilole. Yes, Dashishi mume wake. Nikamwambia Romi, nikamwambia Shem, mimi sina nauli, naomba nisaidie.
Romi.
Akanipa 10,000, nikaondoka. Shifode nikaondoka. Hapo akaanza kunitumia message. Kuanzia leo fanya mambo yako, sitaki hivyo, nenda hivyo. Mimi nikasema bali nimefanyaje, nimepata ajali. Kumbe kabla ya hapo ilikuwa kwamba aliona picha niliposti nilienda kwa Moko. Mimi simjui Moko. Siku zote ambazo nilikuwa naishi huko sikuwahi kwenda studio kwa Moko. Lakini kuna siku nani Snopa. Yes, Snopa na jamaa mmoja akaniambia mimi naenda kwa Moko. Nikamwambia ehe, na mimi kwa Moko sipafahamu. Naomba twende wote. Kwa hiyo nienda pale. Yaani hata huyo Moko mwenyewe hakuniona, alikuwepo ndani. Na nimeenda pale nimemkuta Sentano, ni mshikaji wangu kutoka Kigoma. Nimekaa pale. Baadaye nikachukua picha. Nilivyopiga picha nikapost. Kiss. Tu sijui yeye ameenda wapi sasa sijui.
Kwa hiyo hapo kabla hujaendelea, mkataba wenu ulikuwa hauruhusu kwenda studio yoyote na Baba Levo?
Hapana. Hapana. Mkataba hausemi hivyo. Hausemi hivyo kabisa. Yes.
Okay. Kwenye amapiano umedai kwamba Baba Levo baada ya wewe kupata ajali alisema nimepata sababu. Alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anamaanisha hautaki kutokea kwenye ile video kwa sababu ulipata ajali au nini?
Sasa hiyo nimekuja kujua baadaye ya kutokuwepo kwenye mapiano. Ina maana kumbe alikuwa na vitu vingine kabla. Maana alikuwa na, yani hivi. Sijui labda alishaambiwa sana hii ngoma kali, kwa sababu alikuwa ananiambia Monty kasema, Biggie kasema kali. Labda alikuwa anaona hii ngoma labda huyu dogo, kwa sababu kuna kauli fulani huwa anaongeaga. Yaani utakuja kunisaliti. Yaani najua tu mkitoka tu nawasaidia, mkitoka tu lazima mtakuja kunisaliti. Vitu ambavyo kiukweli Mwenyezi Mungu ananiona. Sikuwahi kuwaza. Sikuwahi kuwazia eti kwamba eti mimi, yaani nilikuwa nawaza tu mbele, Mungu wangu msaidie Baba Levo. Hata wakati mwingine hata nilikuwa na post, naomba Mungu kweli. Yes, naomba Mungu amsaidie ili niendelee kwenda, niendelee kwenda, niendelee kwenda. Lakini unakuta kidogo tu. Yaani utamsaliti wewe kidogo tu. Lazima utarudi nyuma kidogo tu, lazima utanibadilikia. Sasa unakuta ile hali labda aliona kabisa mapiano ni nyimbo ambayo inaweza ikanisogeza sana au ikamfanya watu waanze kumjua Oti kwa ukubwa. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo, lakini ninaumia sana.
Sawa, mambo ni mengi kwa kweli. Wakati mwingine inabidi tuyazungumze. So far mkataba wenu bado upo na still unafanya kazi na Baba Levo au hufanyi kabisa sana na Baba Levo? Kwa sababu Baba Levo mara nyingi anasema kwamba bado mna mkataba na wanajua kwamba wewe bado ni msanii wake, na kweli ni bado wewe msanii wake.
Mkataba, wewe zungumzie kwenye mkataba vizuri. Mkataba upo, ni wa miaka mingi tu.
Mkataba wa muda gani alikupa?
Wa miaka 5.
5.
Yes. Na before alikuwa anataka miaka 10. Ila baadaye nikasema hapana, hivyo miaka 5.
Mkataba upo, lakini kutokana na kuto kufanyika vile ambavyo, yani kuto kufanyika yale ambayo yameandikwa kwenye mkataba, nadhani yani imekaa wazi au ilikaa wazi mimi kuamua tu nifanye, niendelee tu na mambo yangu mengine nifanye. Kwa sababu niliamini kabisa kama kweli ameweza kunipambania kwa muda huo mchache ambao amenipambania na akanisogeza sehemu, namshukuru kwa hilo. Amenisogeza akanifanya leo Roja unijue. Lakini kunitoa kwenye mapiano, kwenye kazi ambayo najua nimefanya, of course nimefanya vizuri. Kila mtu anajua kwenye ile nyimbo. Kunitoa kwenye video ilinipelekea mimi nihisi kwamba no, sio njia sahihi. Labda sio wakati sahihi wa kuendelea kuwa na kufanya kuwa karibu sana. Kwani kama zangu ni give up, nifanye vitu vingine. Ila nilimfuata mwanasheria na nikamwambia, mwanasheria akaniambia kama unataka kuvunja mkataba unaweza kuvunja mkataba bila sababu, yani sababu zote unazo za kuvunja mkataba. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuvunja mkataba kwa sababu mkataba unasema kwamba mimi ndo natoa hela.
Mkataba wako wewe na Baba Levo ni kwamba ulitakiwa unatoa pesa, si ndio?
Mimi yes, mimi ndo natoa hela na naweka kwenye kazi, tunafanya kazi. Yeye natumia kama brand. Umeona? Kwake natumia kama brand. So hivyo tokea hivyo nikaona sasa kama mimi ndo natoa hela alafu imefikia huko, kazi siweki kwenye mapiano na inatoa hela nyingi, nimefight muda mrefu, yeye mwenyewe anaona, umeona. Kwa hiyo ina maana hawezi, labda hayuko tayari kuendelea kunisupport. Anaposema kwamba bado tunafanya kazi, yes.
Bado unafanya kazi.
Tunafanya kazi kwa sababu anaongelea kupitia mkataba, lakini kwa watu au kwa wewe Roja, unajua kama kazi tungekuwa tunaendelea kufanya sasa hivi na miezi mingapi? Hamna kazi yoyote. Nyimbo ya kwanza tu ambayo nilifanya time ndo ya kwangu, muda wote ambao nimekuwepo.
Na nikurudishe nyuma kidogo. Kwenye mapiano wewe ndio ulitoa hela au ni yeye alilipia studio session na kalipia video pia?
Okay, niseme uongo, nisiseme uongo. Amapiano alitoa hela mwenyewe, alilipia yeye mwenyewe kila kitu. Yes.
Sawa. So uko tayari kuendelea kufanya kazi na Baba Levo?
Sitaki Roja, mimi naweza kusema namshukuru Mungu kunikutanisha na Baba Levo. Amenisupport, amenifikisha sehemu ambayo kidogo wachache ambao wanaofuatilia muziki wa Baba Levo wametambua kumjua OT. Lakini kiukweli kufanya kazi na Baba Levo, wanaomjua they know. Yaani wanajua kwamba mimi nachokiongea namaanisha nini. Baba Levo kufanya naye kazi au kuwa naye karibu kama mimi, yani ukizingatia mimi mtoto wa kike ni kazi sana. Sana sana sana.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba hauko tayari kuendelea kufanya kazi na Baba Levo?
No, yani Mungu wangu. Yaani niseme tu nilimfuata nikamwambia, Baba Levo umenitoa kwenye mapiano, sababu haipo yoyote. Baba Levo akaniambiaje, nimekuacha ufanye mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe alinipa ruhusa kwamba nifanye mwenyewe mambo yangu. Baada ya kuona sasa mimi nimeamua nikae zangu pembeni, nimejitenga nini, akaamua niache nifanye kazi mwenyewe. Basi hivyo nikamwambia kama nifanye kazi sawa, haina shida, lakini kama nitahitaji support utanisupport.
Okay. Sawa. Kuna story nyingine nilisikia juzi kati, kuna mtu alikuwa anadai kwamba wakati mnafanya kazi na Baba Levo ile serious, kuna wewe kwa sababu ulikuwa unatoa pesa kama ulivyosema muda sio mrefu, kuna pesa ulikuwa unatoa, kuna collab ilitafutwa nasikia ya Zuchu, wewe na Zuchu mtakuwa mfanye ngoma, afu mwisho wa siku ukamlipa Baba Levo pesa na Baba Levo akala ile pesa. Hem, tuziweke clear hizi stories za kweli. Ni kweli Baba Levo ulimlipa pesa kwa ajili ya kufanya collab na Zuchu, ilikuwaje?
Naweza nikasema hiyo ndo sababu ambayo imesababisha hata leo hii mimi wote iwe ungumu kutoa kazi, iwe yani nipate ugumu wa kuendelea kufanya kazi, kwa sababu hicho kitu kilisababisha hata bosi wangu aondoke, asinisupport tena.
Na akaacha kabisa. Kaniacha, yani aliniacha, tuseme aliniacha sio tu kwenye muziki, hata kimahusiano, kwa sababu alikuwa ni mtu wangu.
Alikuwa boyfriend wako.
Yes, alikuwa ni mtu wangu before ya muziki, hakunijua kimuziki, lakini baadaye alivyokuja kujua aliamini kunisupport kabisa kabisa. Yes. Kweli alitoa hela. Alinipa hela. Baadaye akaniambia nipe hela milioni 2. Zuchu kasema milioni 2, nikasema sawa. Bosi wangu akaniambia mpe milioni 1. Nikamwambia Baba Levo, haiwezekani. Yule ni msanii mkubwa yule. Hawezi kutoa kwa milioni 1. Sio nini, lazima utoe zote. Nikasema sawa, haina shida. Nikamwambia bosi wangu, akanipa milioni 2. Nikampa. Akanitumia mabiti, sikiliza biti gani? Yaani naongea utafikiri.
Kwa hiyo umepigwa na kitu kizito na kichwani na Baba Levo.
Ah, jamani hapana. Mimi kuna watu wanapenda kusema kwamba ukimsaidia mtu baadaye anakuwa msaliti, anafanyaje? Hapana jamani, sio kweli. Ila vitu ambavyo tunakutana navyo ni vigumu. Ni vigumu, vinaumiza sana sana. Kwa hiyo inafika wakati mtu huoni sababu ya kusema kwamba ya kuto kuonesha wazi kwamba mimi njia yako hapana. Yaani nikakuonyesha tu wazi kwamba njia yako ni ngumu. Umeona? Wanaita usaliti au wanaita lazima watageuka au unamgeuka mtu, lakini kiukweli kwa Baba Levo ni ngumu Roja. Baba Levo ni mkali, Baba Levo yani sijui ni mtu aina gani. No, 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 siwezi. Yeye mwenyewe anajua ni mkali, yani ukaa naye. Ukiweza ukaa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni au wiki moja tu Roja. Kae na Baba Levo sehemu moja. Chumbani mkae, labda mnakaa nyumba moja. Utabeba vilago unaondoka.
Okay, mlikuwa mmesainiwa wawili, wewe na Snopa, si ndio? Snopa still anafanya naye kazi na tumeona pia ameachia naye nyimbo nyingine ya mapiano na before Snopa aliwahi kuacha kufanya kazi na Baba Levo na alizungumza kwenye baadhi ya interviews, kuna vitu ambavyo pia vilikuwa kama haviko sawa. Na imani pia unazungumza na Snopa, kitu gani ambacho kimrudisha sana Snopa tena kurudi kwa ile kuendelea kufanya kazi? Ni yeye ni kwamba ameendelea kuwa mvumilivu?
Wewe unahisi kwa nini Snopa aliacha kufanya kazi? Aliamua yani ile akapita njia kona yake. Na leo hii mimi nasema hivi. Unajua kwa sababu gani? Au unahisi kwa sababu gani? Ni ugumu wa kufanya kazi na Baba Levo. Baba Levo kama huna hela sasa hivi, afu kitu kingine kwamba usipokuwa na hela, yani kama hivi bosi wangu kanikimbia, mashabiki wanataka nyimbo au watu wanataka hiki wafanye, mtu anaona yani Baba Levo kutoa hela yake mfukoni kwamba eti hii 300,000 nikakulipia studio, wallahi wa billahi hawezi.
Sawa bana, umesikia vizuri sana. OT ni mmoja kati ya wasanii ambao pia alikuwa chini ya Baba Levo na amefunguka vitu vingi sana ambavyo pengine mimi na wewe tulikuwa tuvijui, kupitia yeye tumesikia vitu vingi sana. I think una nafasi nzuri kwa ajili ya kumshauri kupitia muziki wake, changamoto ambazo pia amezipitia kupitia Baba Levo na kupitia muziki wake, lakini pia unaweza kumshauri kupitia comment yetu hapa, unaweza kutupia comment yako kupitia Carrymastory TV. Asante sana kwa wewe ambaye pia umekuwa mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kufuatilia hii exclusive. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia asante sana behind the camera anaitwa Kevin Chazi ambaye pia amenifanya vizuri mimi nawe kwa ajili ya kuitazama hii exclusive. OT ndio huyu hapa kwenye Instagram yake anapatikana vile vile kupitia
OTTZ OT_TZ_.
Okay. Pamoja sana, next time tutapiga story na star mwingine ambaye pia takupitia hapa Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.